Nao viongozi kutoka vyama vya Third Way Alliance, Justice and Freedom Party chini ya mwavuli wa Operation Linda Ugatuzi wamepinga vikali pendekezo la Rais William Ruto la kufanya mazungumzo kupitia njia ya bunge. Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi hao wakiwemo Justus Juma na Ekuru Aukot wanadai kuwa njia inayopendekezwa na rais itavifungia nje vyama vingine vya umma na hata mashirika ya kijamii na viongozi wa kidini. Kadhalika wanapendekeza kuwa na sharti maongezi hayo yajumulishe wananchi na viongozi kwa kiujumla.
We unanimously reject any attempt to domicile the dialogue within Parliament, as this will lock out all stakeholders and reduce them to mere spectators or, if you like, shareholders. Parliament, like during this national accord, will be needed to pass laws, not to negotiate them.
Not all the parliamentarians who are in that assembly are just Azimio and Kenya Kwanza. We have these other parties. So the moment you lock them out, then you lock the voices of Justice and Freedom Party, Third Ways, Alternative Party, who also need to play a significant role, because election is for all of us.
The problem with IEBC is the political class that wants to control. You cannot be a player and then you also want to choose the referee or your kind of referee. If they truly want to make this a conversation that is truly accommodates all Kenyans, then let all the political parties sit in the interviewing panel. Not to nominate, to interview who will be commissioners.